Leo tumeona Ruto akiongea na huyo mtu, zile hasira ameongea nayo, ameongea na hasira zingine mbaya sana, hasira za kuogofya, hasira za kutuma yeye aogopewe. Amesema amevumilia siku mingi na amenyamaza siku mingi. Yeye mwenyewe amesema enough is enough, vile kutaenda kuende. Yeye mwenyewe hakuna, amesema hakuna mtu ataharibu vitu za mtu tena kama zinaangaliwa hivi. Na akasema siku ya Kibaki vitu hazikuharibiwa, siku ya Uhuru vitu hazikuharibiwa. Sasa yeye alikuwa na hiyo mambo yote alikuwa anaipeleka kwa jamii gani? Hiyo mambo yote nyinyi wabunge wa Central ndio nauliza. Siku ya Kibaki vitu hazikuharibiwa, watu hawakwenda maandamano. Siku ya Uhuru watu hawakwenda maandamano. Sasa ndio watu wanaenda maandamano. Wabunge wa Central, hiyo kitu mkae mufikirie sana. So ni kuonekana ati watu wa Central ndio wanaenda maandamano. Hiyo ndio ile kitu iko. Ndio hatu kwenda ya Uhuru na hatu kwenda ya Kibaki. Ya Kibaki iliendea watu walienda maandamano tena zaidi na watu wakakufa sana. Ya Uhuru bado watu walienda maandamano na watu bado wakakufa zaidi. Sasa hii yako mbona watu wasiende maandamano? Na ukisema hivyo mbona ukusema Nyayo? Kwa hivyo iko ile jamii, we mwenyewe unaangalisha hii mishahara zote. Urudi we mwenyewe uongee na mdomo yako. Useme vijana wapigwe marisasi za mguu, sasa wasiue. Vijana wapigwe marisasi za mguu. Huku unataka kukae kama TZ kuwa na viwete wengi. Na wabunge hawana adabu, wabunge wamejaa sasa State House. Wanataka tenda ya kuleta mawheelchair kutoka China. Juu Ruto mwenyewe amesema watu wapigwe marisasi za miguu. Wabunge wako huko nini wanang'ang'ania tenda ya kuleta hizo mawheelchair. Juu wanajua hiyo ni biashara, kupiga watu marisasi za miguu hiyo ni biashara. Na nyinyi wabunge mko hapo tu mnanyamaza. Na huyu mtu ndiye anaongea hivyo. Hata kura utakuja kuomba aje kwa wananchi? Utasema aje? Na wamama wako hapo wanapiga makofi. Na labda hao vijana wao ndio watakuwa fao kupigwa hizo marisasi za mguu. Sasa tuone utasukumana aje na kiwete. Wakenya nyinyi sana sana wazazi. Nyinyi wazazi ndio mnaletea watoto wenyu hii mambo yote. Uko hapo kabisa kabisa unasikia wapigo marisasi na mnapiga makofi. Mnashangilia sana. Mnasema hata heri hivyo. Sasa hivyo umesema aje wewe mzazi wewe? Na labda wako kwa hii maandamano inakuja endi atatangulia kugongo risasi. Ukiwa hapo na unapiga makofi, ndio ile 500 umepewa ama hiyo 200. Wazazi nyinyi mnatuangusha. Mnatuangusha tena zaidi. Hiyo 200 itakwisha. Lakini huyu kijana wako utasukumana naye mpaka siku ile atapona. Bili ya hospitali wewe ndio utalipa. Utalipiwa na serikali. Na unapiga makofi hapo. Kitu kama hiyo si ya kushangilia. Hiyo kitu hata mngemkemea, mumpigie nduru, mseme hapana. Hata ile angesema watu wapelekwe jela, wakafunguliwa mashtaka yao ama wafungwe. Lakini kusema upigiwe kijana risasi, kwa nini ulizaa huyo kijana akiwa kiwete? Ulimzaa akiwa mzima na amekuja akiwa kiwete. Huyo mtu mtapelekana naye wapi? Ama utamuanzisha aje na umalizie aje? Wazazi nyinyi mnaangusha watu sana. Mnaangusha watu. Hiyo ni kitu mngefaa kumkemea, mumwambie hapana. Wacha watu waende jela. Hai wazazi hapana. Nyinyi a.
Mtu akisema amevumilia, sisi tutasema nini? Amevumilia sana. Akiongea na hii hasira yote unashindwa. Uko na hasira ya nini? Na wewe ndio mwenye you are the president, you have the power, you have all the resources, you've been looting. Unaongea na hasira gani? Ukiongea na hasira, sisi tutaongea na nini? We kwanza, si of course minister wako juzi amesema shoot to kill. Sasa hii ume reverse hiyo shoot to kill, sasa unasema shoot their legs and cripple them. May they not walk. Tutakuwa na tenda ya wheelchairs, tutasupply wheelchairs, washutini miguu zote. We mwenyewe unakaa tu in your perfect seat uko State House. Yani umeloot, umefika hadi sasa unajenga kanisa ya billions. When Kenyans are struggling to even afford a simple meal on a daily basis. When businesses are being looted by your goon militia.
State sponsored militia. Uno kiti sasa. Hey, yo, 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 kasongo.
Fellow Kenyans, countrymen and women, I address you today in the aftermath of the president's very emotional and reactionary message regarding the fact that he says that any Kenyan who has stolen anything or approaching the police station should be shot on the leg, taken to hospital on the way to court. This is the kind of president you have. He will never follow the rule of law. And I want to tell Kenyans that the president who cannot follow the rule of law is the biggest criminal in this country. And the main reason is this. The president knows what should happen when someone has stolen something or has actually violated any crime. Now, if that is the case, how many people will be shot just like that? How will you know who has stolen? Because you cannot prove that someone has stolen something by looking at them on the street. The police is not the one to determine who has stolen. It is the judge. The president violating the constitution. Now, President William Ruto has stolen so much since he was born. The only money president has is money he has stolen because he's not a businessman of anything. No Kenyan can become rich by selling chicken. Tell me, how many people are chicken farmers here? Even us, we are chicken farmers. Why are we not billionaires and trillionaires? The truth be said, not just stealing. President William Ruto has stolen many things, but also killed many things. When he went to ICC, he went there because he was accused of mass murder and genocide. Why was he not shot in Kenya before going to ICC? Which hospital did he go to after killing people in Kiambaa? Guys, we are not going to forget. William Ruto has killed so many children, Gen Zs. On Sabasaba Day, 25 people died. Actually, there are 31 according to Human Rights Commission. But we have numbers are higher than that. On the 25th of June, we had another number, which for us was around 200. Now again, Kenyans are dying every day to the bullet. President William should be having the first bullet. If you want to throw the first bullet at a Kenyan, let the military and the police give him the first bullet. Let him also go to hospital on his way to court, because he cannot put laws for others as if for you, you are special. You told us that if there is no Kenya for you, there is no Kenya for all of us. I want to tell you, Mr. President, you are not the one who comes first. It is Kenyans who come first, then you. So if there is no Kenya for us, in fact, you are also part of us. It is not us versus you. You are also a Kenyan. And that's why we are calling for transitional government, because this gentleman has lost his head. I said it in 2022 that the president is mentally sick. And mental sickness is more serious actually than physical sickness. President Kibaki was sick on a wheelchair, but changed the economy. But we have somebody who has two legs running up and down, but he is killing people instead of actually doing his work. He does not know the economy, physically fit, but mentally completely retarded. William must go home in a transition government. We are not backing down, and that's why the Maandamano continues today. Like now already, Thika Road is ongoing. They're actually blocking the road. Now, if you go to Jogoo Road, they are going on. You'll see soon we are going to have Ngong Road also breaking up, and Kitengela will start going on. William must go home. There is no giving up. There is no backing down. We need a transition government to hold our country in trust and prepare for election, dissolve parliament, and put our economy back on track. Thank you.